Kabla hatujaendelea na sehemu ya pili, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na sehemu zijazo za simulizi yetu. Ilifika mahali wale vijana waliokuwa wakinisaidia waliniuliza, hivi hao majirani zako mbona hawatoki, wanacheka tu chumbani? Niliwajibu mimi mwenyewe sijui, lakini sikumaindi sana. Akaja mama mmoja aliyesema anaishi nyumba ya pili, akasalimia na kuniuliza maswali. Hamjambo wanangu? Tuliitikia wote. Akauliza nani anahamia pale kati ya sisi wote. Tulikuwa watano mbali na dereva. Ni mimi. Oo, mzima baba. Mimi mzima mama. Unaitwa nani? Humuli Samaki. Unahamia peke yako au uko na mke na watoto? Peke yangu mama. Humuli Samaki ni mwenyeji wa wapi? Usukumani. Haya, naamini uliaga wakati unaondoka nyumbani. Hilo lilikuwa la kwanza mama. Haya, kila la kheri. Tuliendelea na kazi ya kuingiza vyombo ndani hadi tukamaliza. Wale wenye gari wakaondoka, nikabaki mimi peke yangu. Nilijiwekea malengo kwamba nihakikishe naweka sawa kila kitu ili kesho yake nisiwe na kazi hiyo zaidi ya kwenda kazini. Niliifanya kazi kwa muda wa saa 3 mpaka kwenye saa 7:30 usiku nikamaliza. Nilibadili nguo, nikavaa taulo na kwenda kuoga. Nilikuta bafu limetoka kutumika kama dakika 10 nyuma. Sikushangaa kwani sikuna wapangaji wengine ambao tulitakuwa tunatumia bafu moja. Usiku kabla ya kuzima taa, nilizima taa, nikapanda kitandani. Kabla sijapata usingizi, niliwasikia wenzangu wakicheka sana na kuongea huku wameweka muziki. Lakini ule muziki haukuwa wa Kiarabu, Kizungu wala Kiswahili, hata maongezo yao. Mimi nilisikia sauti tu, lakini kusema walikuwa wanatumia lugha gani si rahisi. Kuna wakati kama walikuwa wakiongea Kihindi, pia niliwasikia kama wanaongea Kiarabu, nikajua ni watu wa namna hiyo. Lakini sikulala mpaka nikampigia simu dalali kumuuliza kama wale wapangaji wenzangu ni weupe au Waswahili kama mimi. Akasema hata yeye hajui kwani hakuwahi kuwaona hata siku moja. Basi nililala. Asubuhi niliamka nikiwa nimechoka sana. Wakati nakwenda bafuni kuoga niligundua ni mimi peke yangu ndiye niliyekuwa nimetangulia kuamka, kwani bafuni hakukuwa na maji yaliyomwagika kwa muda huo. Baada ya kuoga nilirudi chumbani kwangu kujiandaa kwenda kazini. Wakati najiandaa, nilisikia mlango ukifunguliwa, nikajua ni wenzangu wanakwenda kuoga au chooni kama ilivyo kawaida kwa wanadamu wakiamka asubuhi. Niliamua kutumia nafasi hiyo kuwatambua. Nilivizia pale niliposikia mlio wa maji bafuni na mimi nikatoka kwenda kupiga mswaki kwa mara ya pili. Sehemu niliyosimama, mtu akitoka bafuni kwenda ndani ilikuwa lazima nimuone kwani ilikuwa kiasi cha kugeuka tu, lakini cha kushangaza, nilikuwa sisikii maji kumwagika, nikageuka na kuona mlango wa bafuni upo wazi. Mbali na mlango kuwa wazi, pia chini nikaona alama za kanda mbili nne zikiwa zimekanyaga, nikajua wametoka. Lakini wamepitaje hapa, nilijiuliza. Nilirudi ndani, mlangoni kwao nilikuta kanda mbili pea mbili zikiwa bado na majimaji kwa mbali. Jambo hili lilinifanya nijiulize sana. Nilijipa ujasiri na kuamua kuchungulia ndani ya chumba hicho kwa kutumia nafasi ya katikati ya mlango ambapo niliweza kuona hadi kitanda, lakini sikumwona mtu mwingine. Niliingia kwangu, nikaweka mswaki, nikavaa vizuri na kuondoka zangu. Nilitegemea wenzangu nimewaacha ndani, kwani nilipofika mlangoni nilikuta umefunguliwa na upo wazi. Nilirudi ndani hadi kwenye mlango wao. Wandugu, niliita kwa sauti. Jamani wandugu. Ukimya ndio ulinifanya nibaini walishaondoka. Kwani kulikuwa kimya sana na kanda mbili zilikuwa pembeni ya mlango, si pale pa kwanza. Nilifunga mlango mkubwa nikaondoka. Mbele nilimwona yule mama aliyekuja usiku kuniuliza maswali. Alikuwa amesimama nje ya nyumba yake. Aliponiona akashutuka na kuita majina mawili ya watu. Wakatoka watoto wake wawili, ni mabinti wenye miaka kama 18 na 22 hivi. Hujambo kijana, yule mama alinisalimia kwa furaha. Sijambo mama, shikamoo. Marhaba. Kisha akawaambia kitu wale watoto wake, nao wakanikazia macho. Mama, umewaona majirani zangu hapa?
Majirani zako akina nani? Wapangaji wenzangu. Kijana, kuwa uyaone ya dunia. Wesi umeshakuwa, utayaona ya dunia. Kauli hiyo iliniogopesha sana, nikashtuka na kumuuliza mama. Mama, una maana gani? Sisi hatutaki umbea kijana. Wesi umeambiwa utayaona, kwa hiyo subiri tu, alidakia binti yake mkubwa. Miguu ilitetemeka, mwili uliisha nguvu, nikajikuta nataka kukaa lakini sikuweza. Nilichoamua ni kuondoka huku nampigia simu yule dalali. Vipi, hujambo bwana? Mimi si jambo. Za makazi mapya? Si nzuri bwana. Kwa nini tena? Sielewielewi. Kivipi? Kuna mambo kama si ya kawaida. Yapi hayo? Wale wapangaji wenzangu siwaelewi kabisa. Kivipi? Ah. Watu gani mimi mgeni nimehamia washindwe kutoka kunisalimia ili angalau tufahamiane? Dalali alicheka sana kisha akasema, wale ndivyo walivyo bwana, si unajua tena malezi, mwingine kalelewa vile, mwingine hivi. Ila ulichokisema ni kweli, haiwezekani nyumba mnayoishi mpate mgeni halafu msitambuane, sasa mkikutana njiani je? Si ndio hapo sasa, nilisema nikijifanya lawama zangu ni kwa ajili ya hilo tu, lakini kumbe nilikuwa na zaidi ya hapo. Kazini siku hiyo nilishinda sina amani, sina raha, mwili ulikuwa kama umetoka kufanya kazi nzito ambayo sijawahi kuifanya kwa siku nyingi, wenyeji wa pwani wanaita mavune. Kwa upande mwingine nilitamani sana jioni ifike ili nikaone siku hiyo kitatokea kitu gani kipya kwenye nyumba ile. Jioni ilifika, nikaondoka kazini, sikutaka kupitia popote, dukuduku langu lilikuwa kwenda nyumbani tu. Baada ya kufika nyumbani ilikuwaje? Usikose sehemu ya 3.